Shemu kama shemu.
Mambo safi.
Poa vipi? Kwema?
Ah, mimi namshukuru Mungu, sijui wewe nyumbani.
Ah, huko bwana wazima wote hawajambo. Naona kidogo unazurura zurura.
Ah, naenda dukani tu hapo mara moja.
Yuko wapi cha utundu? Hujatembea naye leo?
Nimemwacha nyumbani.
Ah, yupo nyumbani.
Jua lenyewe kali hili, atanisumbua tu njiani.
Ah, na wewe jua bwana linagonga bwana shemeji, sio siri.
Jua kali.
Mtoka tu ukifika unapata kakivuli kama haki. Inabidi upumzike kwanza.
Upate na maji ya kushushia
Unapata na vimaji fulani vya baridi, basi mambo yanakuwa yanaenda.
kabisa.
Ah, kitambo ujue sijakuona shemeji yangu.
Muda mrefu jinsi mtaka kuja nyumbani, si tupo
Pale tutakuja sema na sisi unajua kidogo mambo michakalike na nini.
kweli.
Ila bwana shemu, kila nikikuangalia wewe nakuwa nakuona wazungu anasema innocent, yani mtu fulani huna hatia, unaona eh? Yaani wewe upo safi, dada watu mpole, mstaarabu, unajistiri eh? Basi tu kuna mambo huwaga yanatokea ya kidunia, mtu unapiga windo akili, unaona hichi kitu hiki hakijakaa sawa, yani hakijaenda ile kimfumo. Samani lakini kama nitakuwa nakukwaza, ila inafika stage unaambiwa bora mtu uongee, umeona, au muokoe mwenzio au mjulishe bwana kuna baya hili zuri hili hapa, umeona.
Kweli.
Ehe, mi bwana kitu kinachonishangazaga ni kuhusu mumeo
Mume wangu.
Hivi waga anafanyaga nini au yani waga ana kitu gani, ana dawa au?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kwa sababu bwana yule akikutana na wanawake hivi hakuna anayepindua, umenielewa? Yaani na akiwa sehemu, yani unakuta sometime yani wanawake hata wawili wanaelewana, wapo naye wametulia, wanakunywa zao bia, wanafanyaje, yani ni mtu fulani hivi watu wanamsikiliza, si umeelewa? Yaani mtu fulani wa starehe, afu ule pale hela yake haishi. Yaani mtu unaona hela haishi, yaani anaweza akakaa akawalisha watu pombe wakagaragara, akanunua wanawake akaondoka nao, lakini unakuta kesho tena bado yupo sehemu nyingine, labda yupo wapi, yupo beach huko anakuwaga sometime na wale timu teza. Unajua timu teza, watu wanapiga piga madrift, wanafanya fanyaje wanafanya fanyaje basi unaona mtu anamwaga hela tu, mtu anatunza tu. Sasa mimi nakaaga naangalia, naona huyu mtu si ana mtoto huyu, si ana mke huyu na familia huyu eh? Basi navyokuambia hao, we kuna siku bwana uzililika ngumi, sio ngumi za kawaida
Shem.
Ngumi yani wanawake wenzio wanagombana
Nisikize bwana nikwambie. Yaani vitu vyote hivyo ambavyo umeviongea, umesema hujui kwa nini. Mimi ndo nataka nikupe jibu. Sababu ya nini unajua? Sababu ya pesa. Hata wewe mwenyewe ungekuwa umetafuta pesa, una pesa. Sasa hivi tusingekutana mtaa huu. Na wewe ungekuwa huko huko kwa rafiki yako. Yaani tusingepishana njiani. Na wewe ungekuwa huko huko. Na wala mimi nisingejua hayo mambo hata kama najua, yaani nisingekuja kuambiwa na mtu wa karibu kama wewe rafiki yake. Pia ungekuwa na pesa. Kwa hiyo wewe ungetafuta pesa. Yule anafanya vile kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo anafanya anachokitaka. Mimi najua.
Yani mimi ujue na sio kama labda kwa nia mbaya, ila mimi nachokuambia ni ukweli.
No, kweli. Hata mimi nakwambia kweli. Muda huu wewe ungekuwa unatafuta pesa ingekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu mimi najua. Kwa hiyo sioni kitu kigeni ambacho wewe umekuja kuniambia.
Yani ningekuwa natafuta hela.
Vote ni vile vile ambavyo mimi mwenyewe navijua.
Unajua kama anakuwa na wanawake wengi.
Asa, mimi naenda 32. Naenda wapi? Na ushaona mtu ana pesa, watu wanamfuata. Kwa hiyo mimi niondoke niziache pesa? Sio kweli. Na watoto nishazaa. Naenda wapi? Nikatafute mwanamume mwingine ambaye sijui ana pesa au hana.
Mi nikasema nikujulishe tu basi. Sio kama eti kitu cha kusema labda nataka labda uondoke au vipi.
Ah, ndo maana yake, kwa sababu kama mtu moyo wako mdogo, hivyo vitu ni vikubwa sana.
Koo tu limeniwasha.
Kwa hiyo hutoweza kuvumilia.
Sasa ukishamwambia mtu kama hivyo, hujui kama ana pressure hana. Je, anajua kavipokeaje? Wewe hujahisi kama mimi nitavipokea kivyovyote, nitazimia, nitaanguka, nitafanyaje? Nitalia hapa, nitajaza watu. Au je nikamwambia rafiki yako kaja kaniambia 1 2 3. Ukuhisi hivyo, lakini kwa kuwa kuna tatizo la pesa, huwezi kuhisi hivyo vitu vyote. Ukahisi labda ukija ukiniambia labda na mimi nitakupa pesa. Yaani hapa kila kitu pesa, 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 pesa.
Bwana Shemu. So kama kwa hapo wewe una chochote hapo?
Mimi? Hapana, sina chochote. Au labda niongee naye awe anaenda na wewe kazini au akutafutie kazi. Hicho naweza kufanya.
Au usimwambie eti kama mimi labda nimekuambia maneno haya. Kidogo hapo itakuwa utata. Ulimi nao hauna mfupa. Umeona bwana. Na kama hivyo unatokea mtu unasema sio kwa ubaya. Wana watu wenye hela wala hawakawi kuwa na bunduki. Ili jambo tu liishie kwetu sisi wenyewe. So tena unakuja unamwambia tena eti Jose alisema hivi, alisema hivi. Nikaonekana mimi mbaya. Wewe tu uta maintain hapo. Basi sawa bwana Shemu.
Haya sawa.
Kwa hapo yani pate hata 5,000 fulani hivi.
Sina hata buku.